Ni makala ya watoto waliofuata nyayo za baba zao kwenye soka. Kama tunavyojua bwana, mchezo soka ndio unaongoza kwa kupendwa na watu wengi duniani ukiwa na mashabiki bilioni 3.5, ambapo mchezo huu unatumika kuwaunganisha watu bila kujali rangi ya ngozi zao, asili zao na kadhalika. Zipo familia ambazo zimejaliwa kipaji cha soka, yani baba alikuwa mwanasoka mkubwa duniani, lakini pia akamrithisha mwanae au wanae na wote wakang'ara kwenye medani za kimataifa. Namba 1, Pierre-Emerick Aubameyang. Mchezaji nyota wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang anatoka kwenye familia ya soka ambapo baba yake alikuwa mchezaji nyota wa timu ya taifa ya Gabon na alizichezea michezo miaka 80 mpaka 90 alipostaafu. Mbali na timu ya taifa, Aubameyang ambaye ni baba alizichezea timu mbalimbali nchini Ufaransa. Ukiachana na mwanae Pierre anayechezea Arsenal kama mshambuliaji, wanaye wengine pia ni wanasoka wakubwa duniani, Catalina na Willy Aubameyang, wote wakicheza nafasi ya beki. Namba 2, Ian Wright. Unamkumbuka nyota aliyewahi kuwika na timu ya taifa ya England na klabu ya Arsenal miaka 1997 mpaka 98? Si mwingine ni Ian Wright. Basi habari zikufikie kwamba wanaye Shaun Wright na Bradley Wright ni wanasoka wakubwa duniani kwa sasa. Kwa nyakati tofauti, Shaun amechezea klabu kubwa za Manchester City na Chelsea, wakati Bradley yeye amewahi pia kukipiga Manchester City na kwa sasa ni mmoja wa wachezaji wakubwa katika ligi ya Major League ya Marekani, akishinda tuzo ya kiatu cha dhahabu mara mbili kutokana na umahiri wake wa kucheza na nyavu. Arnor na Eidur Gudjohnsen. Hawa wanaingia kwenye rekodi ya kipekee ya kuichezea timu ya taifa ya Iceland kwa wakati mmoja. Mwaka 1996 wakati Iceland imemenyana na Estonia, Arnor ambaye ni baba alitolewa na nafasi yake akaingia mwanae Eidur. Wote wawili wamewahi kupata umaarufu mkubwa nchini Ireland kutokana na kiwango cha soka. Namba 4 ni mlinzi Jean Djorkaeff aliyepata umaarufu mkubwa akiwa anaichezea timu ya taifa ya Ufaransa na alikuwa katika kikosi cha Ufaransa kilichoshinda kombe la dunia mwaka 1966. Baada ya hapo alizichezea pia PSG na Marseille zote za Ufaransa kwa mafanikio makubwa mpaka alipostaafu. Mwanae Yuri naye alifuata nyayo na katika kikosi cha Ufaransa kilichoshinda kombe la dunia mwaka 1998 aliyekuwa miongoni mwa waliofanikisha ushindi huo, huku pia akisaidia Ufaransa kushinda kombe la Euro mwaka 2000. Kwa nyakati tofauti naye alizichezea PSG na baadaye kuhamia Inter Milan Italia alikoiwezesha kushinda kombe la UEFA. Namba 5. Unamkumbuka mchezaji machachari wa Manchester United na timu ya taifa ya Uholanzi Netherlands, yani huyu si mwingine bali ni Daley Blind. Basi kwa taarifa yako, baba yake Danny Blind naye alikuwa msakata kabumbu machachari akichezea Ajax Amsterdam kwa misimu 13 mfululizo na baadaye akaja kuwa kocha wa timu hiyo. Mbali na kuwa kocha wa Ajax, Danny pia alipata nafasi ya kuinua timu ya taifa ya Uholanzi na akiwa kocha, mwanaye alikuwa mchezaji wa timu hiyo ya taifa. Kwa sasa baba amestaafu wakati mtoto akiendelea kucheza soka jijini Amsterdam. Namba 6 ni mwamba wa timu ya AC Milan ya Italia mwenye historia aina yake, si mwingine bali ni Cesare Maldini. Aliongoza timu hiyo kushinda kombe la European Cup mwaka 1963 na makombe manne ya ligi kuu ya Italia Serie A kabla ya kustaafu na kugeukia kazi ya ukocha wa timu hiyo aliyoifanya kwa mafanikio makubwa. Mwanaye Paolo Maldini naye ameweka rekodi ya kipekee kwenye soka la Italia na duniani kote, akichezea timu ya baba yake AC Milan zaidi ya michezo 900 na timu ya taifa ya Italia michezo 126. Wote wawili kwa nyakati tofauti wamewahi kushinda tuzo ya heshima nchini Italia ya Football Hall of Fame na wanatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora wa wakati wote nchini humo. Namba 7. Unamkumbuka goalkeeper mchawi Peter Schmeichel aliyeweka rekodi aina yake akiwa na klabu ya Manchester United miaka 1990. Basi bwana, mwanae naye ni golikipa wa kutegemewa aliyefanya makubwa katika ligi kuu ya Uingereza, Premier League. Wote wawili kwa nyakati tofauti wameidakia timu yao ya taifa Denmark kwa mafanikio makubwa, na Peter alishinda tuzo tatu za golikipa bora duniani akiwa na Manchester United. Kwa upande wa mwanaye ameichezea Leicester City kwa misimu 7 mfululizo na ndiye aliyekuwa golini timu hiyo ilipowashangaza wengi kwa kubeba ndoo ya Premier League mwaka 2016. Namba 8. Mwaka 1994 Brazil ilipotwaa kombe la dunia, Iomar do Nascimento Mazinho alikuwa miongoni mwa wanaume waliosababisha ushindi huo akiwa na wachezaji wengine machachari kama Bebeto. Naye wawili Thiago Alcantara do Nascimento na Rafael Alcantara do Nascimento maarufu kama Rafinha nao wamefuata nyayo za baba yao na wanafanya makubwa kwenye ulimwengu wa soka. Tofauti na baba yao ambaye alikuwa akichezea timu ya taifa ya Brazil, Thiago anaichezea timu ya taifa ya Hispania na amepata umaarufu mkubwa akiwa na klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani. Rafinha yeye anaichezea timu ya taifa ya Brazil na amewahi kuichezea klabu ya Inter Milan ya Italia na kung'ara sana akiwa na Barcelona. Wote wanaingia kwenye rekodi ya kuzisaidia timu zao kushinda kombe la UEFA Champions League. Namba 9. Johan Cruyff ana rekodi ya kuvutia sana katika soka. Amewahi kushinda tuzo ya Ballon d'Or mara tatu akiwa na klabu za Ajax na Barcelona, huku akifanyia makubwa timu yake ya taifa ya Uholanzi na anatajwa katika orodha ya wachezaji bora wa wakati wote. Mwanae Jordi naye amefuata nyayo za baba yake akiwa amewahi kuzichezea timu za Barcelona, Manchester United na timu ya taifa ya Uholanzi. Baadaye alihamia Deportivo Alaves ambako nako aliweka rekodi ya aina yake akiifikisha timu yake fainali ya UEFA ambako ilibaki kidogo tu washinde kombe hilo. Lakini wakaangushwa na Liverpool kwa mabao 5-4. Wanaofunga dimba namba 10 ni Zinedine Zidane na Luca Zidane. Zinedine Zidane anatajwa kuwa mchezaji mkubwa na mwenye heshima kubwa katika kizazi chake, akiziongoza kwa mafanikio makubwa timu za Juventus na Real Madrid kuanzia miaka 1990 mpaka miaka 2000, huku pia akifanyia makubwa timu yake ya taifa ya Ufaransa. Kwa sasa amegeukia kazi ya ukocha akifundisha timu yake ya zamani ya Real Madrid ambako pia ameiwezesha kushinda mataji matatu ya UEFA mfululizo. Mwanae Luca Zidane naye anafuata nyayo za baba yake, lakini yeye akizichezea katika nafasi ya goalkeeper. Alianzia kwenye akademi ya Real Madrid, baadaye akaenda Santiago Bernabeu na sasa yupo Real Madrid na baba yake. Kufikia hapo kwenye Global Entertainment sina cha ziada. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo. Makala haya yameandaliwa na Hashim Aziz na kusomwa nami Juju Dafa.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited, sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.